Mama, mimi mtoto wako wangapi? Kwa Kiingereza nasemaje?
Oh, sorry, sorry, sorry.
Mother, me is which.
Don't cry, don't cry.
Imenitoka tena. Mother, me is which daughter? Mother, me is which daughter?
What's happening people, it's Dino tena, na hii ndio ile time ambayo tunapima wabongo kwa ubongo wao bwana, usio bongo. Sasa leo tuna swali moja la chemsha bongo, na chemsha kitu ambacho tutakichemsha leo tu ni wabongo. Bwana, umesikia? Sasa leo tuna swali moja ambalo tunaenda kuwauliza wana, tusikie wanasemaje. Badilisha hili sentensi kwa Kiingereza, kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Mama, mimi mtoto wako wangapi kwa Kiingereza bwana, tunasemaje? Hii ni Chemsha Bongo na Mkali TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, usio. Sasa tumekutana na wenzetu wenye lugha yao, tunaenda kuwauliza swali lao wao kama wao. Bahati nzuri na Kiswahili pia kinapanda kidogo. So mi sikia, mimi msinizingatie. Mi sijui Kiingereza sana, sijui yani kabisa yani sawa. Ila wenyewe ndo mambo yao. How are you?
Poa. Good.
Oh. Na Kiswahili pia mambo vipi?
Poa.
Habari za leo?
Salama tu.
Ni siku ngapi umejua Kiswahili?
Kwa miaka mingi fulani.
Okay, sasa tulikuwa tuna swali moja na ni kama chemsha bongo. I think unaelewa chemsha bongo maana yake.
Sio sana.
Chemsha bongo like riddles, si ndio? Mimi sijui bwana mtazamaji, wewe utadondosha kwenye comment kama unanirekebisha. Sasa tuna swali moja. Nahitaji kutranslate hili swali kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza.
Haya, tujaribu.
Mama, mimi mtoto wako wangapi? Kwa Kiingereza, how do we say it?
You think say they wise?
Mama, wie viele Kinder hast du?
There is God o.
In English, yeah.
Oh, sorry.
Oh, hey, kidogo tupotee. Bwana, sikia tunaendelea au sio? Sasa kwa kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza, mama, mimi mtoto wako wangapi? In English, yeah, how do you say?
Mom, how many kids do you have?
Ni kweli? Mom, how many kids? Hem, jaribu tena.
Mom, how many kids do you have?
Hapo ni kama umeuliza mama una watoto wangapi, au sio mtazamaji? Au nimekosea? Kuna tofauti kati ya mama una watoto wangapi na mama mimi ni mtoto wako wangapi.
Mimi ya
Tena.
maybe like
Like mama mimi mtoto wako wangapi, you understand? Na mama una watoto wangapi?
Na mama una watoto wangapi is mama, how do, so I'm like seeing you on the streets, I'm
Like
which child
like,
yeah,
am I?
yeah.
you wanna know we I say mpaka mnanichemsha na mimi pia. Like you want to know which position among your siblings, you know, like some things unajua. Yeah, like you wanna know your position pale nini vitu kama hivyo. Msinichemshe bwana. Mpaka na mimi nachemsha bwana mtazamaji. Mimi nimekosea nini? Like let's try something. Njoo tumjaribu na huyu hapa. Sasa how do we say this? Mama, mimi mtoto wako wangapi? Like
Sema taratibu tena.
mama, mimi mtoto wako wangapi?
Mama, mimi ni mtoto wako wangapi? Mama, which, yeah, maybe which child am I from you?
Something, yeah, something like that, you know? Yeah, try, keep trying.
Okay, mama ni, mimi ni, it's really hard. I don't know.
Yeah. You know, yeah, like English.
So I'm mama, mtoto, so I'm your, okay, I'm your child. Watoto wangapi? How many children do I have next to me? Do I have, I have
You know?
before and after me? I don't know.
Yeah, so you see,
Sijui. So can you explain in English?
Like, let's say you have 4 siblings and you don't know which position among your siblings you are. Now you want to ask your mom. How do you ask this question to your mom in English?
Mama, what? Ooh, am I the youngest?
I am the youngest or the first born or the second born?
What if you are 20 kids? Will you keep counting?
Yeah, you have to, I think.
So how will you ask if you have like
Which position am I?
Which position I am?
So how do you ask generally? Like,
Mama, you have 4 children. In which position am I? Have I been? Am I the oldest?
Mimi sijui bwana, like sijui, mimi sijui. Dondosha comment yako hapo, usabongo wao, au sio? This is Mkali TV. Na swali letu kama kawaida ni kwamba mama, mimi mtoto wako wangapi kwa Kiingereza unaulizaje? Just imagine mtoto tuseme kwa mfano hajui Kiswahili, anahitaji kukuuliza mamake kwamba yeye ni mtoto wangapi kwa Kiingereza, anakuulizaje?
Si first born au? Eh.
Mama, mimi mtoto wako wangapi kwa Kiingereza, sentensi nzima angeulizaje?
Sorry, sorry, sorry. Muulizeni.
Jaribu, wewe ndo mama. Mtoto wako anakuuliza, mama, mimi mtoto wako wangapi kwa Kiingereza, angekuulizaje? Like kwa mfano angekuuliza, mama, hichi ni kikombe, angesema mom, is this a cup kwa Kiingereza, si ndio? Mama, mimi mtoto wako wangapi kwa Kiingereza, angeulizaje, si ndio? Watazamaji, atumsikie. Nikuanzishie basi. Mother ni mama, eh?
Kwanza I'm sorry. Muulizeni kwanza.
Eh.
Mother au niseme mamangu au mama?
Mama, mimi mtoto wako wangapi kwa Kiingereza unasemaje?
Oh. Mother, me is which?
Imenitoka tena.
Mother, me
There is God oh.
is which daughter? Mother, me is which daughter?
Will you keep quiet?
Mmemsikia au aongeze sauti? Ongeza kidogo.
Mother, me is which daughter?
Mo. Mo kama MOH. Yeah,
Mo.
Yeah, Mo.
Jina gumu. Sasa Mo, kwenye social media tunakupata pataje bwana mzee wa magitaa, masauti, manini?
Yeah, ni hilo jina langu mzee. Ni Mo kama Mo basi. MOH mitandao yote fresh.
Sasa bwana Mo, tulikuwa na swali moja. Nikija mzungu, mimi mzungu unaweza kuniimbia?
Kwa nini sikuimbia? Kwa sababu nimeumbwa kwa ajili ya kufurahisha watu. Nakuimbia.
Kiingereza kinaenda.
Akipande, lakini tunaangalia namna ya kufurahisha.
Sasa Mo, kama kwa mfano wewe ungekuwa mtoto wa ungekuwa mtoto wa kiile, si unajua mzungu na familia yako wote wazungu. Sasa unahitaji umuulize mama yako, mama, mimi mtoto wako wangapi kwa Kiingereza unamuulizaje?
Sijui.
Kwa mfano ungemuulizaje?
Mimi sijui.
Mama, I am how many?
Yaani mimi sijui. Yaani kwenye hilo swala nitoe kwa sababu Kiingereza kipande, nishakwambia toka mapema. Yeah.
Atupe burudani kidogo. Mbona umetoa gitaa?
Gita lipo ni kulisogeza tu, si unajua?
Twende kidogo.
Yeah. Unataka
Wape burudani kidogo.
au si?
Si unajua.
Burudani kawaida yangu kwa sababu nimeumbwa kwa ajili ya kufurahisha.
Bwana mtazamaji, sikilizia hapo twende. Ya.
Hata kama penzi maji masafi niacheni naelewa. Mala yamenifika hapa. Ingawa nitakonda nimelizia sawa. Mala kila dakika miwakilioni. Aguge kucha macho juu na kesho kulilia penzi eh. Akama kinda lokosa mama eh, mama eh. Hapo shida sio heshima tu, hata wana mwingia wengi eh. Mwenzenu kupenda chakata tamaa eh, tamaa eh. Weache kabange kuwa historia, japo sio kilo safi. Ya nini kung'ang'ania biashara tena yenye hasara, na wala sisemi nitakuchukia, japo moyo hautaki.
Na ya nini kung'ang'ana ng'ang'ana.
Inatosha. Eh bwana mtazamaji, kama ulivyosikia inatosha bwana. Utaua. Utaua. Bwana Mo.